Serikali imeanzisha harakati za kuwachukulia hatua wazazi ambao kufikia sasa hawajawapeleka watoto wao shuleni katika kaunti ya Trans-Nzoia. Mwandishi wetu Collins Shitiabayi, huyu ni Collins Shitiabayi anatuarifu zaidi.
Ni katika shule ya msingi ya Sibanga, eneo bunge la Cherangany, kaunti ya Trans-Nzoia. Mamia ya wanafunzi na wazazi wamekongomana hapa. Nia kuu ni kuhakikisha wanafunzi kutoka jamii maskini wanapata afueni kwa kupata karo kutoka hazina ya CDF eneo bunge la Cherangany.
Na nyinyi mmeona pesa ya basari ndio inafikia kwa vijiji, inafika kabisa kwa watoto ambao hawajiwezi. Kwa hivyo kiwango ambacho tunapewa, kwanza tunashukuru serikali. Kwetu ni kidogo, lakini tunashukuru inasaidia watoto wetu.
Zaidi ya wanafunzi 7,000 wakifaidi, huku walimu na maafisa wa CDF wakitakiwa kutoingiza ufisadi katika zoezi hilo linalolenga kuhakikisha inaongeza idadi ya wasomi katika eneo hili.
Mimi mwenyewe nilikuwa Kachero kabla sijachaguliwa kuwa mbunge, na nimetoa onyo pale mbele yenu. Watoto wenye walifanyiwa vetting wote wanaenda kupata basari, na ikiwa kutapatikana hata mmoja ambaye amefanya ufisadi, mimi ndio nitakuwa wa kwanza na nitaongoza uchunguzi nihakikishe tumefungia yeye huko ndani.
Lakini licha ya hayo, naibu kamishna kaunti ya Trans-Nzoia Peter Alany anasema serikali inakerwa na baadhi ya wazazi kutowapeleka watoto shuleni licha ya kuwa na fursa ya kulipiwa karo na kuagiza machifu na manaibu wao kuanzisha msako.
Na wazazi wao tunafuatilia. Kwanza kwa hii ya transition tunasema 100% transition. 100% transition we have almost achieved.
Tumezingatia sana sehemu hiyo kwa sababu watoto wasichana wanapata mimba ya mapema, kwa sababu wengine wakienda shule ni mtoto mwerefu, kwa sababu ya kukosa karo anafukuzwa, anarudi anakaa nyumbani, anapatikana huko na wanaume. Kwa hivyo watoto wasichana ikiwa watakaa kwa shule itapunguza watoto wasichana kupata mimba.
Wazazi wanaohangaika kuwapeleka watoto wao shuleni pia wametakiwa kupiga ripoti katika afisi za serikali ili kupata usaidizi. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.